Tumeona kuna shaft tatu hapo tumezianzisha kwa ajili ya usalama na kuongeza uzalishaji pia. Changamoto. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa ya umeme kama ambavyo tumeshakwisha kueleza hapo mwanzoni. Unavyoona hapa mtambo umesimama kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji wa mafuta ya diesel. Lakini pia tuna changamoto ndogo tu ya mota zilikuwa zinatusumbua, lakini hiyo ilikuwa inatokana na changamoto pia ya kutumia majenereta ambayo umeme wake hauko constant. Hivyo iwapo tukipata hayo majenereta tunayoyaona hapo yanatumia lita 30 mpaka 35 kwa saa, na mtambo unatakiwa usizimike masaa 24. Kwa hiyo kama unavyoona inakuwa ni gharama kubwa kidogo.
Mimi ndo engineer wa huu mtambo wa kuchenjua dhahabu, na hii teknolojia ni teknolojia ambayo ni ya kati kutoka zile za wachimbaji wadogo, ambapo teknolojia hii inaturahisishia kufanya kazi kwa kuokoa muda wa ufanyaji kazi, lakini pia kuokoa gharama za kuendesha mtambo. Kwa aina ya mitambo hii tunayojenga, tunaangalia sana level ya mwekezaji na uwezo wa mwekezaji. Hivyo tuna design mitambo kulingana na uwezo wa mwekezaji. Mchimbaji yoyote anaweza akawa na mitambo ya aina hii akiamua. Tuna washauri wachimbaji wote au wachimbaji wengi kuhamia kwenye hizi teknolojia kwa sababu zitatuzalishia kipato kwa haraka na kufika malengo kwa haraka iwezekanavyo.
Yote nitoe shukrani kwa ujio wako hapa. Nina imani matatizo yetu, changamoto zetu zote zitatatuliwa ambazo zinahusiana na mambo ya umeme. Kwa hiyo na uendeshaji wa mgodi utakuwa kama tunavyohitaji.
Ambayo inaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba mazingira ya uchimbaji yanaendelea kuwa rafiki, lakini pia kuweza kuwawezesha wachimbaji waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini kipekee nimpongeze mzawa mzee wetu Mambo kwa namna ambayo uwekezaji umeweza kufanyika, na mimi niombe kwa wanachunya wote na Watanzania kwa ujumla, hii tufanye ni eneo letu la kuja kujifunza. Tufike hapa tuje tujifunze, tuondoke sasa na ule uchimbaji wa kuchimba wa kubahatisha na uchimbaji holela holela. Sasa tuje tuwekeze kwenye uchimbaji wa mgodi mdogo, lakini tupige hatua sasa twende kwenye CIP kama ambavyo yeye ameweza kufanya. Nimpongeze sana mzee Mambo, na nina imani uwe tayari kuja kupokea wageni kwa ajili ya kuja kujifunza hapa kwako.
Ongeza kwa sababu mmejaribu kupiga hatua kufanya uchimbaji wa kisasa na kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhama kutoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha kwenda kwenye uchimbaji wa uhakika. Nataka niwahakikishieni kwamba serikali inatambua changamoto hizi mlizonazo, na ndio maana mnaona siku si nyingi tulituma watu wa TANESCO waje wawatembelee, waone mahitaji yenu, wakafanya hesabu zao, kisha tupate umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha mradi wenu huu. Moja ambalo mnapaswa mlifahamu ni kwamba hamtahangaika peke yenu, serikali iko na ninyi na wakati wote. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona nyie ndio mnaokuwa zaidi, mnafanya biashara zaidi na mnachangia kwenye pato la taifa. Wito wangu kwa wafanyakazi wote mlionao hapa na wale ambao tulikuwa nao kwenye piti, mfanye kwa uaminifu. Mradi huu ukikua, mtakuwa nao. Ukifa basi na nyie mtapotea. Mfanye kazi kwa uaminifu. Ametuhakikishia kwamba baada ya kuwa tumepata umeme ajira zitaongezeka kutoka watu 32 mpaka 84. Na mimi naamini kama uzalishaji utaongezeka watatoka 30 80 hao wanaowataja hata kufika 150, kwa sababu zitakuwepo ajira ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Kwa hiyo ninawatakia kila la heri, lakini mlichonifurahisha kuliko vyote, pamoja na udogo wenu huu mlionao, hamjasahau kuchangia kwenye jamii. Mmeniambia kwenye zahanati mmehusika, ujenzi wa madarasa mmehusika. Wako wengine ni makampuni makubwa, ukienda kwao unakuta wamechangia labda mifuko ya simenti 20, lakini nyie mmechangia pakubwa sana. Imani yangu ni kwamba mtaendelea kurudisha kwa jamii kidogo mnachokipata, ili jamii ijue kwamba huu mradi ni wa kwao na muwe na mahusiano mazuri.
Cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.